Eradication Bill 2020, na sasa ya maana zaidi ni budget, kwamba walikuwa wameset tarehe 7 budget kusomwa, lakini kuna ile revenue allocation bill ambayo imekwama Senate.
You see, uzuri nguruwe hujikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Sasa hiyo ndio kujikaanga. Wenyewe ndio waliset hizo dates. There are some bills that can wait, KI. Because what poverty are we going to eradicate right now when the government itself imeacha hata mbolea iko huko juu? Wacha tu tuumie vile tunaumia, wakati watu wengine watachaguliwa, if they'll see sense in how Kenyans wanaumia, they will change that mswada. Who wants to use the ICT today? Wachana nayo, hii vitu itakuwa tengenezwa.
No, labda itasaidia labda 3G yenye IEBC nataka.
Itatengenezwa. Hakuna Let me tell you, if they haven't done by now, it will not happen.
Yeah.
Forget about it. In fact, to meet there's no emergency there. The only emergency ni pesa yenye yafaa waende wakadirie ya matumizi ya serikali, bajeti.
Ya bajeti ya 3.33 trillion.
Yes, hiyo bajeti ndio swala la dharura peke yake. And that one, the people, I think they'll agree to it because they'll be told hata mishahara ya next month haiko if we don't talk about this thing. They will go on that one, they'll go. Watatenga siku mbili and they'll go. And I can tell you, even if it is the president saying sasa hakuna campaign for 2 days, he will announce watu waende wafanye nini. Lakini hizi vitu zingine, I can tell you they'll be postponed until further date.
Mpaka bunge ambalo litakuja baadaye.
Or if they are found that day ya kujadili bajeti, watapita through hizi vitu, mtashangaa. In fact, hakutahitaji hata third na second na third reading, hakuna vitu kama hiyo. We just need them to go through. Papa papi yoyo, ai ai nini nini, ai ai, hautawahi sikia nei, itapita yote mara moja, wamalizane nayo, twende nyumbani, twende tu campaign.
Ipitishwe. Na stereo.
Yeah.
Tarehe 7 ndio waziri Yatani alikuwa anataka kusoma bajeti, lakini Senate imeleta shida ya kwamba kuna ile ruzuku 7 billion grant ambayo Senate ilitaka 35 billion, lakini bunge limetumia county government only 7 billion. Sasa hiyo revenue allocation bill imeleta shida, na ndio maana kabla haijapitishwa huenda bajeti isisomwe tarehe 7. Yeah.
Ni ukinzani kaya. Nakumbuka wakiwa na mahakama hapo kaya yafaa form what they call harmonization committee. Kati ya bunge na seneti wafikie mwafaka pale katikati ndio wasilishe.
Yeah.
Ni jambo la kuwajibika because muda haupo kayai na mnalemaza shughuli za hata counties kayai na shughuli ya bajeti. Jinsi mwenzangu amesema kutakuwa na ile orders ya kwamba lazima msindikize hii hata mmalize hii yenye kwa Senate. Haraka haraka the same day mkuje mdiscuss hii because in the same bills again kaya ukiangalia the way government operates, hizi other bills umeona pale ni omnibus tu. Kitu ya maana hapo ni hii finance thing unaona hii. Na iko na vitu mingi sana hapo.
Yes.
Iko na hata gratuity ya wabunge wakitoka malimbikizi yao
Yeah, watalipwa aje?
Yes.
watalipwa aje. So ikifikia hapa hata Senate ita agree kwa hivi inakataa ku agree. Because usipo agree kwa hiyo naye pia malimbikizi haupati. You get it? And it's very critical. So kidogo bunge letu linafanya kazi based on hisia, based on ubinafsi, lakini sio kulingana na matakwa ya Wakenya hasa.
Yes.
Ushaona? Swala kai la poverty eradication. Nchi ya Kenya ina many sessional papers kuhusu hii kitu. Ndoto ya azma ya mwaka 2030, Vision 2030 has this thing in it.
Na ruwaza ya mwaka 2030.
Ruwaza ya mwaka 2030 iko na hii kitu ya poverty kai. Most guys have discussed it. Counties through CDIP iko na hii kitu ya poverty kai. So vile amesema si dharura, they know what to do. Since independence tumekuwa na jambo la kupigana na njaa na umaskini since independence. So kidogo bunge letu linazembea katika utekelezaji, but I can assure you wata agree mambo ya revenue division, wata agree na pia watapitisha bajeti.
Ndio hiyo, asante bunge na vikao, waheshimiwa ambao wamekataa kuja bungeni kwa sababu nyoyo zao zinatetemeka kutetemeka, ni nani ambaye ananipinga kule chini?